Karibu sana, ni Ndondo Cup 2021, Manzese United dhidi ya Mabibo Market, moja kwa moja kutoka dimba la Kinesi. Timu zote mbili tayari ziko uwanjani wakati wowote mchezo kuanza. Wenye njano hawa ni Manzese United ambao walifika mapema kabisa. Wenye blue hawa ni Mabibo Market. Unaweza ukasema ni dabi kwa lugha nyepesi. Mechi Commissioner Hussein Kondo. Mwamuzi wakati leo ni Saidi Mtitu akisaidiwa na Abdallah Mbwana pamoja na Ali Tindwa. Na tayari kabumbu imekwisha anza. Karibu sana Kinesi Stadium, Shekilango, Sinza, Dar es Salaam. Ni Manzese United dhidi ya Mabibo Market. Ndondo Cup 2021, kaz kaz. Pande moja la mtu tuone. Anaiweka huku Miraji Adam kwenye box, cheza eda nzuri ya kudefend ile, inakuwa ni kona nyingine. Ama kwa amemimina mpira mzuri kwenye box huku akacheza eda ile nahodha Jumaa Hamis. Ni Ndondo Cup, lakini mambo mazuri pia ya viwango vya ligi kuu na kadhalika unavipata. Aweka kule lakini agonga ukuta. Kata ilikuwa ni Obi na yule. Alijaza huku kwenye box, cheza eda. Haya, nafasi hapo Kaulo. Akataa mlinda lango Jonas. Bado mpira ukiambamba kwenye box ya Mabibo. Kwa ni jaribio hili ambao walikuwa wanaliseti Manzese United, alijaza Doto Shilima. Kafika kwenye box ikakutana na kupoteza mpira ule. Haya, nafasi hapa ameseti tayari Manzese jaza huku, lakini inazuiwa vizuri na Adamu Eriko. Ajaza kwenye box huku, nafasi hapa, mwamuzi anasemaje? Fuluzulu Maganga kucheza vizuri. Daniel Joramu jaza mpira umekuwa ni mali ya Hussein Dio. Wanaanza haraka haraka. Haya, Salum Gadu pande moja la mtu amemchukua mjeshi Salum Gadu, anapita katikati yao, mwamuzi anasema ni foul. Hapa amepambanishwa huku, kipa ameshatokea kwenda kuokoa jahazi. Jonathan anarudi kukafa eneo lake, mpira bado uko uwanjani na unatoka. Haya, amepambanisha huku kwa vole, lakini anatokea Jonathan. Hussein ndio anapanga mikakati, na ili ni jukwaa kuu pale. Pasco Kabombe anaonekana, lakini Charles Abel akiwa na Amri Said, amini kocha wa zamani ndiye alikuwa pale. Ni mashabiki ambao wamejitokeza. Mabadiliko ya mapema kipindi cha kwanza, amekwenda nje Saad Kipanga. Fuluzulu Maganga anakevu Maganga uzuri kwa Juma Ibrahim. Mwamuzi anasema ni chezea yellow. Kisikia mambo iko huku ndo hii. Warembo kama wote pia wapo hapa kufuatilia burudani za Ndondo Cup kuanzia leo. Hizi ni vitus ambazo zimetokea ndani ya dimba la Kinesi katika dakika hizi. Baraka Mtui, Juma Ibrahim amenyosha. Juma Ibrahim, ni goal kick. Ukisikia kipyenga mara mbili basi ujue ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ambaye ni mtu wa vituko vituko. Manzese United hawa dhidi ya Mabibo Market ni 0-0, dakika 45 zilisha hivyo. Imepatikana, inanyoshwa moja kwa moja, inakuwa ni kona. Imejazwa hii kwenye box huku cheza huku, lakini inaondoshwa kwenda nje. Haya, nafasi hapa kwa Mabibo, ijazwa hii, kachezwa eda, kakutana na kichwa cha Fuluzulu Maganga Madebe.
Wakati huo mtaalamu wa benchi la ufundi, lugha nyepesi kwenye soka anasema hivyo. Kiasi gani kwa Manzese? Doto Shilima ameiweka kwenye box huku, Sani ya baba hii hapa imefika Ngadu, mwamuzi anasema ni offside. Hii hapa alipokea akiwa eneo la kuotea, sio yeye tu na mwenzake. Shambulizi lilikuwa likifanyika hapa na kadi ya njano inakwenda kwa nahodha Juma Hamis, anaiweka kule, lakini inakuwa ni goal kick. Miraji Adam jaribu kuikevu Miraji Adam. Kwa mujibu wa marejeo ya picha kwa engo hii unaweza ukahisi kama ili Baraka Mtui kitaalamu sana, jaza kwenye box huku, lakini salama. Tazama hiyo Mabibo Market inajaza kwenye box sasa. No! Daniel Joram akaanza kuambia sisikii kwanza, tena akawaleta pamoja wenzake. Ni mashabiki hao Mabibo Market, kile walichokingoja kwa muda mrefu wanakipata hapa ndani ya dimba la Kinesi. Kumekucha Kinesi Stadio, ilikuwa ni kama masiara. Mpira uliwekwa kwa wing ya kushoto, Kasim Simbu akaileta, Daniel Joram akaoga nzima nzima na kumpoteza Maboya Hussein ndio. What a cross, what a finishing! Heko Daniel Joram. Ni mtihani huu kwa Manzese United, akamwambia sitaki kusikia. Huu ndio ujio wa kipindi cha pili wa Mabibo Market. Hiki ni kidedea, yani shangwe. Kigoma kile, mtu amevaa matunda ya aina yote shingoni kama chain. Yani kwa Manzese, Salum Mbegu, Salum Mbegu ni kona, amecheza mpira ule. Salum Gadu aliutuma mpira ule, akajituma Jonathan akajiachia, inakuwa ni kona, ni fight. Mohamed Eric amejaza huku, bado imo uwanjani, imefika Mohamed Eric ameshapita, atawaweza wote, anatoa pasi sasa. Haya, amejaza huku Shilima, bado anayo Manzese United. Hii hapa Doto Shilima anaileta, Doto Shilima, inakuwa ni goal kick. Hapa nini tena? Majani ya mgomba yaliyokauka. Anakwenda kufanyiwa mabadiliko ni Manzese, ameitwa nje. Ripat anakwenda nje, aliingia Sabu alipochukua nafasi ya Sadi Kipanga, na anakwenda nje tena akiwa na kadi ya njano, nafasi yake ikichukuliwa. Gadu anaambiwa amefanya foul, yuko chini stopa, tulivu upo sasa. Hawa sijui ni Manzese ama ni gani, wamejitokeza mashabiki kwa kiwango ama idadi kubwa sana. Wapo warembo pia humu, kazi na dawa lazima kieleweke hapa. Babu Kizee mwenye nguvu yake huyu Lakini sio mzee kwa maana mzee, yani sanaa zile nani ndevu alivyozipaka rangi. Gadu, oh, kuna deflection lakini mpira unafika mikononi mwa Jonathan. Mabadiliko, Manzese United anatoka Obina, anaingia Wadhi Shaban. Itanguliza hii hapa Doto Shilima. Shilima amechukua. Oh, mawasiliano anakosekana, anapoteza mpira huko kublock. Daniel Joram ameitenga kwa Fulu Zulu Maganga, anaileta kwenye box kwao. Imepita ile nzima nzima, haikukaa kwenye nafasi nzuri kwa wamaliziaji. Visilete shida. Fulu Zulu Maganga alikata huku, jezi nambari 11 mgongoni, na Madebe wakapishana nayo. Doto Shilima ileta kwenye box, cheza heda hii. Oh, bado kwa nafasi huku, lakini anacheza Jonathan Salum Gadu. Doto Shilima alijaza free kick, ikachezwa heda ya kupambatiza huku, amejituma Salum Gadu. Badiliko anafanya Manzese United, anatoka Mohamed Eric, nafasi yake ikichukuliwa na Faisal, ila sio Faisal Abdallah, Ali Mkongwe, mtu wa zamani. Switcher Azam TV naye yumo humo, kasema sina jukumu la kikazi leo ofisini, ila nikaiangalie. Hivi ni vitu vilivyotokea na udambi udambwi, kanzu na matobo watu wameyachezea. Walichukuliwa watu wawili hapa, akakaa, naona alipitwa wa kwanza, wa pili akaja akaambiwa lala hapo. Huyu ni shabiki wa wapi? Sio rahisi kumtambua, lakini mizuka haimuishi. Anasutwa mtu pale, ukiona mtoto wa kike anasambaza vidole vile mikono kiuneni, usendio itakuwaje? Hiyo hapa imejazwa kwenye box, cheza heda hii, lakini iko kwenye umiliki wa Jonathan kiwepesi kabisa. Ameshaanza na Faisal. Haya, Doto amecheza, ni goal kick. Hapa Daniel Joram ameitanguliza, ameiseti hapo, ni goal kick. Filimbi tatu ndani ya dimba la Kinesi. Saidi Mtitu anaashiria kwamba dakika 90 za mchezo huu zimemalizika. Na hizi ni takwimu kwa dakika 90 za mchezo huu. Mashuti yaliyolenga lango ni 3-2, shots off target, yani mashuti ambayo ya kulenga lango ni 2-8, kona ni 4-3, wakati faulo ni 18-18, offside ni 1-3, yellow card ni 1-3, red card hakuna pande zote mbili. Umiliki wa mpira asilimia 49 kwa 51, na takwimu hizo zikiwa zinazifanya dakika 90 za mchezo huu kumalizika Manzese United 0 Mabibo Market 1. Nikutakie jioni njema.